Ulikuwa unataka kufanya nini? Naongea na wewe, ulikuwa unataka kufanya nini? Segembe, kumbe ni mpumbavu kiasi hiki, si ndio? Sasa naona ushachoka maisha ya kuishi hapa, si ndio? Tumekutoa mtaani, tumekuleta hapa ili tu tukupe hifadhi. Sasa naona kabisa kwamba unataka kuleta upumbavu. Sasa kwa hiki ulichokifanya, jioni leo nakurudisha mtaani, mpumbavu mkubwa.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe
Wesegembe.
kabisa.
Nakuja.
Kipenda inakuwaga kipengele, na kuwa boya mwenzangu namweka mbele mbele. Vipi nitakula kwa macho kucha nazo nautaka upele. Tatizo moyo wangu na kiherehere, na ukiachwa sa kwa kupiga kelele kama matangazo ya vifo. Una nini?
Wewe vipi? Mbona kufunga mlango?
Nilikuwa nafanya usafi. Kama nifunga mlango naogopa mtakataka turudi ndani.
Usafi huwa unafanya asubuhi, sio sasa hivi. Vipi, baba yupo au katoka?
Nahisi kalala chumbani.
Okay, basi sawa. Endelea na usafi.
Wewe mtoto fanya nini nyumbani kwangu?
He? Unakuja kufanya nini nyumbani kwako? Mimi ni wewe kumuuliza mwenzake hapa anakuja kufanya nini nyumbani kwake ni nani? Mimi si ndo mama mjengo? Au wewe Dozi unamtaka nini wewe? Wewe mama vipi wewe? He? Au unanionea wivu kuishi na Dozi? Mtu mzima kama wewe Dozi akupeleke wapi? Ashindwe kuishi na mimi kitoto cha 2000. He? Wewe mama vipi? Au unanionea wivu nini wewe?
Yaani mimi nikuona hivi kwa mtoto unaweza mwenyewe? Wewe mtoto mpumbavu ni?
Vipi bi mkubwa, mbona kama hivyo eh? Mbona kama hivyo yenyewe ngapunda yangu inaishi naye mtaani. Wewe umeondoka, mimi naacha mwenyewe. Afu mpenzi sasa hivi ndo naishi naye hapa mtaani. Sio nakuja natia mizogo nini? Mazingira kama hayo mimi sielewi bi mkubwa. Yeye yenyewe ngapunda yangu tunaishi naye maskani hapa.
Nitinga mbunda yangu. Mambo ya mapenzi huko fanyia huko na sio hapo nyumbani kwangu. Na wewe toka nyumbani kwangu.
Ah, Vevo. Niko nyumbani. Niko nyumbani. Nilikuwa na dharura mara moja lakini nimerudi, niko nyumbani. Vipi, unataka kuja? Okay, unaweza ukafika, jisikie uko nyumbani. Karibu, karibu. Jisikie uko nyumbani. Vipi, kuna issue yoyote unataka kunipanga? Ah, sawa, sawa. Okay, ngoja nikusubiri hapa. Ngoja nikusubiri. Utanikuta. Ah, okay, sawa, nakuja. Oh, sawa, haina shida. Ah, sawa.
Ijajizi huyo.
Pole sana ndugu yangu Vevo.
Naomba uniwie radhi kwa sababu mimi ndo nimemleta yule binti. Na sioni sababu za kumfukuza yule binti. Kumfukuza sio solution. Solution ni kukaa naye chini ukamwelewesha. Labda atajirekebisha juu ya ile ambalo amelifanya. Na kitu kingine, naona ndugu yangu Vevo umezoea sana kuku wa kizungu. Ungekula siku moja kuku wa kienyeji, naamini ungekuja kunishukuru na ungeniambia asante sana bwana Tindo.
I remember that time nilimkubali yule binti kwa sababu yako. Na nikataka tu kukaa naye ili tu tumuondolee ile hali yake kuwa labda mtoto mtaani, si ndio? Sasa kwa jambo ambalo kalifanya leo, hata kama ungekuwa ni wewe, sidhani kama ungefumbia macho hili swala. Yaani ilibaki kidogo tu mke wangu atukute. Na nikajiuliza kama mke wangu angetukuta, angelipokea vipi hili? Yaani mpaka nashindwa hata nifanye nini. Yaani ni heri hata nimfukuze.
Swala la kumfukuza Vevo mimi sikushauri. Sikushauri kumfukuza. Ni swala la kukaa naye tu tukamwelewesha. Of course mimi mwenyewe sikuja kufikiria kama hichi kitu kitakuja kutokea. Sikuzani kama hichi kitu kitakuja kutokea, na ndio maana nimeanza kuomba samahani. Naomba punguza jaziba, usipanic bro. Usipanic. Hivi vitu havihitaji hasira. Naomba umsamehe. Ni swala tu la kukaa naye tukazungumza basi. Mambo yanaisha.
Okay, all in all nimekuelewa, lakini okay fine, mimi nitajaribu kukaa naye chini, nitaongea naye afu tuone kama ataelewa. Ila asipoelewa sidhani kama mimi naweza nikamuelewa tena. Nafikiri kinachofuata hapo yeye ni kurudi tu mtaani. Kwa sababu nafikiri wafanyakazi wapo wengi sana. Ila mpaka inatokea hali ile, maana yake ni kwamba yani sijui hata yeye ni mwanamke wa aina gani.
Wewe vipi? Ndio ulikuwa unagonga mlango unataka nini?
Kwa kama nani katika hii nyumba mpaka uniwekee mipaka? Wewe umeajiriwa juzi tu. Nafsi kunaajiriwa, mimi si ndo nimekuja kupokea. Mimi mwenzio boni hiya hiya. Tangia hii nyumba inazinduliwa mimi niko hapa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hauna mamlaka yoyote ya kunipangia mimi sehemu ya kwenda, kokote naenda na popote naingia. Alafu kingine sasa, wewe nengeneka tu. Ukiendelea nachoma utambi.
Una maana gani kusema utanichomea utani?
Mimi naamini wewe ni mtu mzima na unaelewa nini namaanisha. Ila jua tu ukiendelea nachoma utambi. Wewe unataka kushindana na kamanda? Mimi ndo kamanda Sanchula. Hesabu nyota.
Sasa sikia nikwambie. Yaani kuja kwangu kote hapa nimefuata kodi yangu. Yaani nafika tu miezi mitatu yaani kushinda 60,000. Kwanza ulipojulikana kama mtu mzima au mtoto. Sikia nikwambie, yaani kama ningekuwa je combat nikisema siki na yoyote. Sitoi mguu wangu, sitoi kwenda popote, nimekuja hapa nataka pesa yangu. Nipe kodi yangu mimi ya mjengo nitembee zangu. Si unanielewa?
Sawa kakaangu, mimi nimekuelewa. Naomba univumilie.
Hiki kipindi hali yangu haikuwa vizuri, ndio maana nimechelewesha kuletea pesa yako. Ila mpaka kufika kesho pesa yako itakuwa tayari.
Sasa nimekishafika hapa kesho asubuhi. Ninachotaka ni pesa yangu tu. La sivyo, kwa vitu vyako vyote vya ndani tupa nje. Hapa mtaani kwangu hapa wapangaji wako wengi sana. Nadhani umenielewa.
Yaani usijali kakaangu, yaani mpaka ukifika kesho hapa pesa yako mbona unaikuta?
Hassan.
Naam boss.
Nifungulie mlango nataka nitoke mara moja. Naenda ndani najiandaa.
Ah, sawa na shida.
Na.
Bado zibodo bezila vipi bwana?
Kwa hivi mbona nitakukuda hapa tuko barakuda mjomba. Siona mimi nimezinda kama hivi, mimi na mitikasi yangu mjomba. Kama unavyoelewa bi mkubwa amerudi pale mtaani afu dakika za mwisho anakuta niko na chula. Niko na ngambunda yangu alafu ile nasikia kauli kali, kauli ambazo zieleweki bi mkubwa anamwambia ngambunda yangu, sio unajua, anamwambia mampenzi pale. Katika moja na mbili ile pale pap bi mkubwa akamtuambia akaacha ndala pale demu, sio unajua. Mpaka leo begi lake liko mtaani. Afikira anapomwangalia huku na kule simuone wala nini. Afu isije kawajaa watoto wa shanga 60 kwa kanitangazia kote. Mimi sielewi mjomba. Jao kinoma mwanangu.
Wangu sikia. Yaani hizo issue sio wewe. Mimi yaani leo nakwambia nimetoka kwa mpangaji wangu au sio kuchukua kodi afu anaita yusho. Mimi nampangilia misondo mwanangu, mimi sielewi kuhusu masuala ya pesa bwana, zikusa sijui kesho anaita uzuri, si unajua. Na wewe sijui vitu wewe wanaita vitoto vya 2000 afu yaani sijui anachukuliaje sana, anachukua mimi boya sana anachukuliaje. Sema nini mwanangu, mimi mpaka sasa yani nchi mazingira sijakinda sijatinda mwanangu, sielewi chochote mpaka sasa hivi.
Oa, sio wenyewe hapa wote tuelewe tueleweki. Oa, tunabaruza kama Kirusa Stefani Takuru ile ile nginja nginja ngingilinga.
Nakubali mwanangu.
Oa, tukitoka hapa twenzetu tukakinde tukaponde yenyewe tuisha tujui mazingira yote tunaopitia hapa.
Au sio?
Yenyewe tumekaa tu maskani toka asubuhi tuna lile tuna hili. Jao tu kinoma mwanangu. Au unasemaje?
Sana.
Baridi basi twenzetu.
Wenzetu.
Unajua nini? Hakuna kitu ambacho nakipenda katika maisha yangu kama kufanya. Lakini inavyoonekana mimi natoka nyumbani na kuja hapa. Alafu mwenzangu tena haunipi ushirikiano. Nashindwa kuelewa hata nifanye nini. Maybe unaweza ukasema hauko sawa. Lakini kama pesa nakupa, najitoa kwa ajili yako. Yaani mpaka hapo napofikia, sielewi hata nikufanyie nini.
Naelewa, lakini hata mwenyewe natamani pia, hata mwenyewe natamani sana kufanya hiki kitu. Yaani katika hii dunia hata angekuwa mwanaume gani, kila mwanaume angetamani kuwa na mwanamke mrembo kama wewe. Ila najiuliza itakuwaje kama akija kutambua mumeo juu ya hili jambo. Naumia sana. Yaani natamani sana kufanya na wewe, ila kikubwa naumia sana itakuwaje endapo mumeo akijua, na kama unavyojua mjini saizi matukio machafu ni mengi, so nahofia hata kufanya kitu chochote kile hapa mjini yani. So mimi naomba tulipe muda ile jambo, ila naamini ipo siku litatimia tu, wala haina haja ya kufanya haraka, maana si unajua mambo mazuri hayahitaji haraka. So naomba univumilie tu kipenzi, ipo siku litatimia.
Basi sawa, nimekuelewa. Lakini mwenzako nilimiss. Yaani nilikuwa nataka kabisa.
Usijali, mambo mazuri hayahitaji haraka. Ipo siku tu tutaenjoy na kuahidi.
Mariam, mimi sipo sawa. Yaani nachanganyikiwa kabisa, yaani akili yangu haipo sawa. Yaani baba mwenye nyumba hana nivuruga. Hapa ninavyokuambia, asubuhi kaja kuniwashia moto anataka hela yake. Na sijui ile 60,000 mimi naitoa wapi.
We Mwamtumu, ina maana hilo jambo ndo linalokuumiza wewe kichwa?
Kiukweli hili jambo linaniumiza kichwa. Yaani hapa nilipo sielewi kabisa, nahisi kuchanganyikiwa.
Hivi Mwamtumu, nikikuangalia mtoto mzuri, mtoto jicho jicho, mtoto na rangi ya mtume, ukivaa kitu hakuna kinachokukataa. Hivi wewe umeshindwa kumgusa baba mwenye nyumba popote pale akachanganyikiwa? Shoga yangu hapa mjini nafue mtoto shanga 60 wewe, mbona unataka kuniangusha? Mambo mengine sio mpaka uelekezwe.
Mtamu. Mbona kama nakuelewa?
Unanielewa wewe nawe?
Basi sikia shoga yangu. Huyo baba mwenye nyumba nataka nimuoneshe kama mimi ndio Mwamtumu, mtoto kutoka Shanga 60. Nataka nimfanyie mambo mpaka achanganyikiwe na hilo deni ya sahau.
Sasa sikia shoga yangu, yaani wewe baba mwenyewe kukutana naye, mpe mambo fulani fulani, yaani akikuona tu hivi anachanganyikiwa, yaani hata deni lenyewe akumbuka. Umenielewa? Yaani usitaki unizalilishe, unanielewa sijui?
Shoga yangu limeisha.
Eh?
Mimi kama goalkeeper.
Asubuhi.